Naitwa Joyce Msangi, afisa mwandamizi nishati.
Naitwa Tabitha Mwangemile, mhandisi nishati kutoka Idara ya Umeme na Nishati Jadidifu.
Karibu kwenye banda la Wizara ya Nishati ujifunze kuhusu mpango mahususi wa kitaifa wa nishati. Mpango huu ni wa miaka 5 kuanzia 2025 hadi 2030. Mpango huu ulizinduliwa katika mkutano wa wakuu wa nchi uliofanyika Januari 2025 nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Mpango huu ulikuwa na malengo makuu matano. Karibu mhandisi utuelezee kuhusu malengo hayo.
Asante. Lengo mojawapo katika mpango huu ilikuwa ni kuongeza upatikanaji wa umeme kutoka 78% mpaka kufikia 100%. Lengo la pili katika mpango huu ilikuwa ni kuongeza ushiriki wa renewable energy au tunaita nishati jadidifu katika uzalishaji wa umeme kutoka 61.7% mpaka kufikia 75%. Lakini lengo lingine katika mpango huu ilikuwa ni kuongeza ushiriki wa nishati safi ya kupikia kutoka 6.9% mpaka 75%. Lengo jingine katika mpango huu ilikuwa ni kuweza kuongeza kuunganisha watu kutoka idadi iliyopo sasa hivi ya milioni 11 kupata ongezeko la milioni 8,300,000 ifikapo 2030. Karibu mtaalamu.
Asante. Lengo letu la nishati jadidifu, mhandisi tuambie, kwenye nishati jadidifu tumelenga kuongeza 61%. Watu wanaweza wakashangaa, lakini hii nishati jadidifu imehusisha vile vyanzo vikubwa vya uzalishaji.
Ndiyo. Na mojawapo ya vyanzo vikubwa ambavyo vimekuja kuongeza sana katika hii nishati jadidifu ni kutokana na ukamilishwaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Maana tunajua linazalishwa kwa kupitia maji ambayo ni chanzo kikubwa kabisa cha nishati jadidifu. Ndio maana ikatupelekea kupata hii 61.7%. Lakini katika lengo la mkakati huu mahususi, mpango huu mahususi ni kufanya kuelekea mpaka kufika 78% ifikapo 2030.
Aidha, katika banda la Wizara ya Nishati utajifunza mikakati na mipango mbalimbali ambayo imeshaandaliwa na sasa hivi tuko katika utekelezaji. Tuna mpango wa matumizi bora ya nishati, Energy Efficiency Strategy, na sasa hivi pia tunaandaa Comprehensive Action Plan, mpango kazi wa utendaji. Sasa katika nishati, matumizi bora ya nishati inatusaidia kuhamasisha ufanisi wa vifaa vinavyotumia umeme, mfano majiko ya kupikia.
Ndio.
Majiko ya kupikia yenye ufanisi yanatumia umeme kidogo, lakini inafanya kazi ile ile.
Ndio.
Lakini pia miradi mbalimbali, kama tunaona mradi mkubwa wa SGR, treni ile inatumia umeme kusafirisha watu.
Ndio. Ndio.
Ule umeme unaotumika pale ni tofauti na kiasi cha mafuta ambayo kingesafirisha abiria wale kila siku kwenda na kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo pale tunakuwa tuna matumizi bora ya nishati.
Sawa sawa.
Lakini pia katika majiko mbalimbali, majiko banifu yanaitwa kama improved cook stove.
Ndio.
Majiko haya yanahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Sawa.
Yanatumia nishati ndogo, lakini yanapika kwa kiwango kile kile.